Wafiwa mkiongozwa na mama mzazi na mke wa marehemu, ndugu zangu waombolezaji wote, naona viongozi wangu pamoja na mimi naitwa Niko Mkola, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na mimi niko na katibu wa chama mkoa. Naona waheshimiwa wabunge wanaotoka Chama cha Mapinduzi, naona viongozi wangu wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wa chama wa wilaya, lakini pamoja nao naona kuna waheshimiwa madiwani kutoka majimbo yote mawili. Mimi nafikiri na mimi kidogo nataka kubabaika kusema hapa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama na wananchi wote wa mkoa wa Songwe kusikitika sana kwa tukio hili kubwa la kupotewa na kijana wetu. Lakini tunachosema kama walivyosema wenzangu, kazi ya Mungu, Mungu hatumfundishi kufanya kazi yake. Ndiyo aliyejua aina ya kifo cha Bwana Gervas Mwangoka kitakuwaje, hivyo ndivyo ambavyo imefanyika. Lakini Gervas Mwangoka alikuwa nani? Yuko hapa kwa sababu ya mchango wake kwenye jamii. Hii ina maana kwamba huyu bwana alikuwa amevuka nje ya shida na mipaka ya familia yake, akafanya na mambo mengine ambayo yametufanya wote tuwepo hapa. Gervas, nakumbuka mimi mwezi wa 10 wakati wa jua Mheshimiwa Rais alinifuata, kanipigia simu. Akasema mwenyekiti, mimi na jambo nataka tuzungumze. Of course nilikuwa na mazoea kuongea naye sana, tukikutana naye tulikuwa tunacheka na nitania, tunaongea vitu vingi. Akasema mwenyekiti, na mambo wewe unajua una nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais. Ziko changamoto za wafanyabiashara, wawekezaji. Tuliongea naye sana. Kuna vitu vingine nilivifikisha na matokeo yake nadhani yalifanyika. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo Mwangoka amefanya ni kazi ambazo zilikuwa zimejificha, lakini alikuwa anazipitisha. Alikuwa ni mjanja sana wa kuhusisha watu gani wahusika katika maisha yake. Kwa hiyo kwa kweli Bwana Mwangoka alikuwa ni kijana ambaye alikuwa kijana mmoja mzuri, alikuwa mwajiri, alikuwa mwekezaji, alikuwa msikivu, alikuwa mtu mbunifu na mtu mwenye juhudi. Kitu ambacho kwa vijana wengi tumepoteza mtu ambaye tungeweza kumfuata nyuma na tukafanikiwa na uhakika sana. Kwa hiyo vijana mlie sana, mpoteza mwenzenu ambaye alikuwa akiongoza. Lakini kwa upande wa chama alikuwa msaada mkubwa sana. Siku moja mimi tumekutana naye njiani tu, akasimamisha gari, alikuwa na binti yake, akasimamisha gari. Akasema chukua 500,000 mpe mwenyekiti, nafika katibu nikamfikishia. Bwana Mwangoka amesema mtukue kwa uchaguzi anachangia mafuta 500,000, amelikuta njiani. Mzee naona tunaonana hii 500,000 akachukua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, sio kwamba alikuwa navyo vingi, lakini alijua tu kwamba katika dunia hii huwezi ukawa na fedha. Kuna mchango kidogo kama 506,000 ambazo tunadhani kwamba tukabidhi kwa upande wa familia ziweze angalau kusaidia maji ya kunywa. Asanteni sana.